Pata taarifa mida ya saa 11:30 kwamba kuna mwili unaonekana maeneo ya Jangwani hapa. Kwa hiyo tukaja kwa ajili ya kufanya maokozi. Kwa hiyo tumefika eneo la tukio, tumeonyeshwa na tumefanikiwa kwenda kuutoa. Ni mwili wa mtu wa jinsia ya kiume. Umri unaweza ukawa kati ya miaka 25 mpaka 30. Kwa hiyo tumeokoa mwili na tayari tumeukabidhi kwa wenzetu wa jeshi la polisi kwa ajili ya kwenda kuchukua hatua zaidi na kuukabidhi mahali panapohusika na kuchukua hatua zinazostahiki. Labda nitoe rai kwa watu wanaoishi mabondeni, mvua zinaponyesha wachukue tahadhari na wasione maji kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu kuna maji na kuna tope. Wanapokuwa wanatafuta vitu kwenye maji wanahatarisha maisha yao wenyewe, lakini pia watu wanapopata kuona miili ya watu wasisite kutupigia namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji 114 kwa ajili ya kuchukua hatua zinazostahili za maokozi. Kwa siku ya leo tumehudhuria kwa matukio mawili, lakini mpaka nirudi ofisini kwa ajili ya kucheki taarifa zaidi. Lakini taarifa tulizonazo kwa siku ya leo, kulikuwa kuna miili miwili na hili la saizi linakuwa ni la pili kwa siku ya leo. Kwa hatuna taarifa nyingine mpaka tutakapofika jioni, wakati tunafunga taarifa zetu tutakuwa na taarifa zaidi. Sisi tunachoweza kufanya ni kutoa tahadhari tu, kwa sababu tayari tushatoa tahadhari nyingi wakati wa mvua. Watu wanatakiwa wawe makini, wahame mabondeni, lakini pia sio salama sana kuanza kutafuta vitu kwenye maji wakati maji yanatembea, na hata kama maji yamepungua, kwa sababu tope pia linaweza likamnasa mtu na kupelekea kupoteza maisha yake. Kwa hiyo bado tunawashauri watu wa maeneo ya mabondeni wawe makini.
Mimi nimekwenda kusaidia kutoa huu mwili hapo kwenye matope. Mwili ulikuwa umevimba sana, tumejitahidi tumemtoa. Tunashukuru kwa hapo. Kulikuwa kuna muokota makopo mmoja kama ulivyosikia mwanzo kamanda. Wewe alikuwa akiokota makopo kule kwenye majani, ndipo yeye alipoona kwamba kuna mtu akatoa taarifa zisizokuwa za utata utata, watu wakazinasa, na ndipo watu walipoonelea kwamba wafuatilie. Wafuatiliaji wapo humu wengi wamefuatilia, wamehakikisha, basi ndipo wametoa taarifa. Basi watu wakaanza kupiga simu kujulisha watu wa fire.
Ilikuwa mishale ya saa 10. Tukaja pale tukaambiwa bwana kuna marehemu kaonekana wapi? Bondeni hapo na muona nani mwokota makopo kamuona marehemu. Ibidi sisi tukaenda kushuhudia kama wakazi wa hapa. Tulipofika pale kweli tukamkuta marehemu huko chini ya matope, na sisi tukatoka juu tukawa tunafanya jitihada za kufanyaje, za kutoa taarifa kituoni. Ndio hatimaye wamefika maafisa wapo na mwili tumeutoa salama, umeshaondoka. Kwa jinsi tulivyomuona ni mtu ambaye si hatumfahamu.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.